Idadi ya watu wasiojulikana wamekwama kwenye vifusi vya jengo lililokuwa likibomolewa kwa upanuzi wa uwanja wa michezo wa Masinde Muliro huko Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Kulingana na walioshuhudia mkasa huo, watu hao walikuwa wakikusanya vyuma vikuukuu kabla ya jumba hilo kuwaporomokea na kuwafunika.
Sasa wakati nilikuwa na park pikipiki, nikasikia gorofa ikaanguka pap, kuanguka pap, sasa tulikuwa hapo tukapiga nduru, kupiga nduru, kumbe wasee wengine walikuwa hapo ndani. Na msee mmoja alikuwa side ya huko na msee mwingine alikuwa side ya huko, wenye walikuwa wanabomoa hiyo pillar yenye ilikuwa imeshikilia gorofa yenye ilikuwa imebaki.
Juzi DO amekuwa hapa, hata wakazi wa Kanduyi waliona, walikuwa wanachapwa kufukuzwa kwa hiyo building, lakini hawasikii. DO alikuwa anawaambia hii kitu inaweza waangukia, mtoke, lakini akifukuzwa wakienda hii side wanarudi hii side, wakienda hii side wanarudi hii side.
Sasa mimi nalaumu serikali kwa kusema kwamba kama wanaweza angusha chumba kama hiki, wangekuwa na ile mpangilio wa kuangusha hii chumba mara moja ili uweze kwenda chini, ndiposa watu wengine kama hata ni kutoa chuma, hata kama ni wale wenye hatuna kazi kama pamoja na mimi, tungetoa chuma kiusalama.
Sema tu hii serikali ya Bungoma, hakuna vile mtu anaweza pata hawa watu wameumia hapo kuanzia saa 1. It's 4 hours now. Hakuna action yoyote imekuwa taken. So hiyo pia nikawa naumiza tu wananchi.